Nikilipue kitu hapo.
Ah, kilipue mwanangu, tukiwasha au ni unajua tena.
Yaani tuwaze mwanangu, mimi ticha. Yaani ukisikia
Nataka watu tuame tayari
yaani hapa mapema sana.
sana.
Sasa unajua nini? Kama maisha yanakaa mpango.
Hebu nipange mwanangu.
Ukiwa unatumia hichi kitu kwanza kinakutoa yani kabisa hapa Tanzania, kinakupeleka huko no generation huko mbali.
Uhakika hiyo haipingwi mwanangu.
Hai, mbona wewe hivi hichi kitu unakichukuliaje?
Hizo ipo furu mwanangu, si unajua tena Mapigo sio
Sheria ai. Mapigo zambi mwanangu.
mapigo sio mwingine.
Shida ni nini jamani?
Majuma taratibu, Majuma, ajali ya pikipiki. Nimepata ajali ya pikipiki Majuma.
Jela ya pikipiki.
Majuma, kata taratibu. Sema Majuma watu wanapiga.
Wanapiga?
Majuma, ni ajali ya pikipiki Majuma.
Mbona umesema wanapiga?
Asi nimesahau tu, sema ajali ya pikipiki. Ni ajali ya pikipiki Majuma.
Pole sana.
Kata taratibu Majuma, angalia. Ai, Majuma taratibu. Taratibu Majuma.
Huu ni mtihani jamani.
Majuma taratibu Majuma. Yule nimeumia unajua. Ni ajali ya pikipiki.
Hey, wewe mtoto mzima kote? Mcho.
Sawa.
Maraba mambo. Mzima.
Mzima.
Babako anaendeleaje?
Yake mbaya.
Anaumwa sana?
Eh.
Eh. Mama nitakuja kumuona.
Haya.
Sawa. Naomba ufikishe ujumbe wangu.
Haya.
Haya.
Majuma naye mpaka sasa hivi haji.
Aha.
Bwana Bright. Karibu bwana.
Karibu wapi mzee? Mzee wa kweli mbona hivyo? Nini tena?
Ajali ya pikipiki, kuna mjalana mmoja hivi kana eli. Kanifanyaje? Kanipiga na pikipiki bwana.
Ajali wapi? Umepigwa bwana.
Sasa nikwambie kitu Bright. Nikwambie kitu wewe.
Mtu mzima wewe umepigwa bwana.
Mama Juma. Nakwambia hivi, nikwambie kitu Bright.
Unajua nini? Unajua nini?
Nikwambie kitu Bright. Kwa hiyo umekuja kunisalifu mimi na naumwa afu hiyo umekuja kunipa pole afu umekuja kunali vitu vya ajabu wewe.
Au vijana kina nani? Mashababi eh?
Vijana wapi ajali ya pikipiki?
Umeguswa wewe. Umalaya utakuua.
Sasa nikwambie kitu. Nakwambia ondoka kwangu. Nikwambie kitu bwana.
Mzee
Mama Juma. Mama Juma. Mama Juma atokee naye.
Inauma eh? Uache wewe malaya wake za watu.
Nikwambie kitu wewe. Nikwambie kitu. Na nikitoka hapa lazima nianze na wewe. Wewe nipone mbwa wewe. Nikipona tu nakujia wewe.
Mimi sina shida ndogo ndogo wewe.
Unaletea ujinga bwana.
Ukome kwanza.
Sio. Kila saa, kila saa.
Ovyo.
Kila saa, kila saa, kila saa.
Mzima ovyo.
Nakwambia hivi, ngoja nipone. Ngoja nipone nitakuja hapo. Nitakusomea talakini. Nitakusomea talakini wewe. Majuma naye haji. Watu wazimu wametokea, sio wametokea wapi hao bwana? Faisali. Uko wapi wewe? Hebu njoo mara moja.
Bora la mama, sikia sasa.
Nini?
Sishakwambia nimekuelewa muda mrefu.
Unaelewa kitu gani? Unajua kama mimi ni mke wa mtu au afu kwa na adabu wewe.
La mama, mke wa mtu wapi? La mama, acha mambo yako ya ajabu mama.
La mama kitu gani wewe? Mambo gani? Kwanza niache na haraka zangu.
Una haraka gani sasa?
Na haraka nataka nikampikie mume wangu.
Watulia sasa la mama, afu tulia ukiwa na mimi afu kidogo na amenya la mama afu usije ukanichukulia hivi ukanichukulia kimagazini.
Nitulie kitu gani? Namenya kitu gani? Niache bwana.
Angalia unakuwa
Kuna kingine au ni hicho tu?
kwanza sio wanaume wenyewe, mwanaume kwanza kidogo hata na body eh.
Bodi. Kwamba nikwambia bwana wangu ana bodi au?
Body body gani lile mama la mama?
Wewe vipi mshamba ni?
Sikia sasa la mama.
Anisikie nini bwana wewe?
Achana nayo la mama.
Kuhusu
Kwani unanionaje la mama?
na kuona tu mtu wa ovyo ovyo.
Ah, la mama naonekanaje ovyo tena kati smart boy kabisa hivi la mama.
Cha.
Au la mama unioni?
Unaweza eti smart boy.
Unioni?
Unajua smart boy wewe, mwenyewe umechoka ovyo. Mwanaume unavaa vibuza.
La mama.
Unachani.
La mama hivi sio tuko mazingira ya Kiomboi la mama. Sasa sikia, sikia la mama, sikia. Ili ujue kwamba utamenya, sikia sasa, angalia huko. Nimeamua kuletea zawadi. Zawadi la mama, pokea basi. Pokea la mama au hapo unaonaje?
Asante.
Poa nani wewe?
Mambo
Poa vipi?
poa. Nimekuja Bright na mimba yako.
Ah, we koma wewe. We koma wewe.
Nikome nini sasa wakati hii mimba ni ya kwako?
Nyumba gani?
Kwani ukumbuki kwamba tukupa tunakuja huku kwa tunakuja kuzini? Au kujua kwamba ningepata mimba?
We mniache wewe. We mimi sina mbegu wewe.
Bright, mimba ni ya kwako.
We niache bana wewe, mimba hiyo vipi?
Bright, wa kunijibu mimi hivyo leo? Na siondoke hapa, nakaa hapa nje. Bright, Bright.
Wa vipi bwana, sisi nishakwambia hiyo mimba sio ya kwangu, si uondoke.
Na ni mimba ya kwako, siondoki hapa. Nimekwambia kwanza ndo kwanza naeka begi hapa, nikae hapa, siondoki.
Sasa wewe kaa hapo. Kaa mpaka wenyewe waje wakutoe. Sio kwangu hapo. Unajua na mzee Makoti. Hiyo mimba sio yangu, ushasema mimba sio ya kwangu. Wewe vipi mara moja tu. Mara moja tu ni upate mimba. Wewe usinichize wewe.
Ni mimba ya kwako.
Shamba ni wewe. Ah, bado tuko hapo.
Sasa nafikiri nitaenda wapi? Ili tupo nampelekea nani?
Kwani unaongea hiyo mimba ni ya kwangu?
Ndiyo mimba ni ya kwako. Sasa kwani nilikuwa nalala na nani zaidi yako?
Ah, mbona niingiza kwenye majukumu ambayo sikuyatarajia kabisa.
Wakati unafanya ukijua kwamba ungepata majukumu.
Ah, lakini ilikuwa ni mara moja tu.
Ndio imeshatokea sasa.
Ah, basi karibu ndani.
Kumekucha, kumekucha.
Mke wangu usijali. Yaani usijali kuhusiana na masuala ya maskorodinho. Tangu rekebishia hapa.
Mume wangu njoo! Mume wangu!
Nanikera bana.
Nakukera na nini sasa mume wangu?
Yaani kelele zote hizo kumbe ni mende.
Mtoto anataka chipsi.
Hivi sasa unasema nikupikie tena vitu vyako?
Mtoto amesema hataki uji, anataka chipsi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sisi unatolea wapi tena? Da. Unajua mambo mzima kabisa.
Poa. Mzima.
Sasa hivi tumeolewa na mzee Makoti. Ni kweli?
Ndio.
Unajua unalolaje na mzee Makoti ase?
Sasa Bright, sasa hivi ulivyochoka hivyo, ndala kama ndio hivyo baba na mama. Nakupeleka wapi mimi jamani?
Hii ni hali ya maisha tu, lakini sio kuolewa na mzee. Watu vijana sema white PPT.
Kwa mwanangu bisho.
Wanafeli.
Mwanangu bisho. Mke wako ameniita pale ananiambia ile sura la uji unaenda kulikomba au ananili. Alimaelekea maji.
Sasa mwanangu unakuja kunianika mwanangu.
Asina kuanika mwanangu, ameniambia pale hivi sasa. Ndio kukwambia.
Aujourd'hui aussi, c'est
Sasa mwanangu kama hapa na open eh. Bila balaa moja.
Mbona mwanangu ananianika mwanangu?
Kama unavaa open.
Kasemaje?
Ile sufuria aleka moja enda kulikomba ile la uji.
Kwambia ndio nakuja kulikomba.
Sikia, unaweza ukaenda basi mwanangu. Wai mke wangu kusubiri yako njaa ya mimba yule mwanangu.
Nikuja kunyanyika mwanangu.
Sasa nakuanika mwanangu, unajua? Nadhani vipi mke na mimba?
Haina noma mwanangu. Haina maisha.
Fresh mwanangu.
Ila poa mwanangu.
Shega. Unajua unasikia? Ndio kwa macho ya nyama. Utajua kama ni mzuri. Yaani kwa macho ya kiroho kwa sasa chungaji. Angalia tu hivi. Ah. Ni mzuri.
Kumbuka mimi ni mke wa mtu.
Sasa mke wa mtu. Alafu nakaja na bibi show, eh? Kuvaa viezi. Eh? Angalia mpaka chini. Angalia mpaka chini. Angalia mgongoni.
Ah, hii ni kali.
Sawa, ambaruti nakwambia kwa sasa.
Kuhusu nini?
Kuhusu sio kuhusu nini? Maelekezo.
Maelekezo gani?
Mimi ni mchungaji. Alafu mimi hapa sikia sana kwa za ndani. Mimi ni mchungaji afu sasa nikija pale tu hivi. Nikemea mapepo. Alafu achana na bwana nyumba, wewe nyumba mlemavu.
Ah, ninavyompenda.
Eh.
Nampenda.
Anatoa povu.
Ah, mna wewe.
Eh. Kwa sasa.
Mimi naenda.
Maana nitakuja hapa.
Haya.
Wabisho.
Yaani kiukweli baba mwenye nyumba, mimi nilikuwa naelekea kuoga.
Sawa.
Wewe vipi? Sijitegemee mwenyewe huko.
Ah, zungumza.
Basi mega mimi kwa.
Na vipi mbona umechoka sana hivi?
Baba mwenye nyumba. Wakati naenda kuoga, nikanyanyuka nikaacha simu yangu kwenye kiti pale nilipokuwa nimekaa.
Hawa.
Na alikuwa mke wangu alikuwa ndani. Mimi wakati naenda kuoga nikamwona mbabe.
Hawa.
Huyu mbabe yule tuletea huyu. Kasoma kwenye chumba chake pale. Nikaenda kuoga. Wakati narudi simu yangu siikuti.
Sasa wakati alivyokuwa ukachukua hatua gani ulivyokuwa umekosa hiyo simu?
Hatua alochukua nikuja kukwambia wewe mwana ndo mlezi wetu hapa.
Na unahisi nani amekuwa amechukua hiyo simu?
Mimi sijui, labda unipe jibu.
Hebu sikia. Poa. Unajua kwamba unafuata mimi. Wewe mwanangu afu unataka unikataa mwanangu eh? Kwa unataka kusema mimi ndo nimechukua simu hiyo au?
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Usijishuku mzee. Sawa? Shuku kabisa.
Poa, sikia, poa.
Sikia mzee wangu, mzee sikia, mzee sikia.
Kimya.
Iko hivi, nakuomba usikague nyoyo zetu. Kagua sura.
Sasa
Kuna sura basi zinajieleza zenyewe kama ni waizi. Kwa nini sasa tuseme uongo bwana?
bwana, hilo swala mimi nimewaelewa. Nataka muniachie hiyo swala, baada ya kama wiki moja nitatoa jibu kwamba hilo swala liko vipi. Kwa sababu hiyo simu imeibiwa kwenye himaya kwenye nyinyi mko kwenye nyumba za kisheria. Kwa sababu mimi kwenye nyumba yangu huku. Sasa mimi niache wiki ijayo nitawaita kikao tena, kisha niwaambie kwamba hili swala moja mbili, ikifika tatu simu yake amepata.
Basi inshallah hamna shida.
Samahani, samahani kwanza, samahani. Ile juisi la nani ile? Juisi tena mzee wa nyumba.
Kwani siku ile nilipokupa hela pale ukaniambia masaa mawili, matokeo ndo haya sasa.
Kwa juisi lako hilo.
Acha niteseke baba mwenye nyumba. Tuondoke na wewe.
Malaya tu kuoga. Unaona sasa mimba hiyo. Unasikia?
Ndio.
Acha malaya.
Maana ya upi mchochee?
Kama si huyu ungekuta haya.
Wewe umejulia wapi kama huyu?
Nasikia alipiga mramburi.
Afu mchochee angalia na kitabu hapa wanakudai kodi. Kama ni kwa kodi. Hujalipa kodi ya miezi mingapi?
Ni siku ndio najua.
Sasa mbona utoi hiyo kodi mchochee?
Lakini mwenye nyumba uliniambia usije kuanika mahindi, kwa tutakatana kwenye kodi. Umesahau?
Acha mchochee. Naomba nifanyie siri maana mke wangu mwenyewe nimemfukuza.
Usikiza.
Akisharudi hapa, nimemfukuza.
Malaya, malaya.
Akisharudi hapa nitajua cha kufanya maana nataka nimrudishe mke wangu.
Sema nini? Shega.
Basi sasa mtuchee. Poa.
Endelea.
Nyumba mnakaa huko nyumba waizi wenyewe, umalaya mnakuja kuumiza watu tu.
Ah, la mama.
Niambie baba.
Leo unaniua mwezio.
Jamani.
Ah,
Ah, acha zako wewe.
see.
Nini sasa?
Utaniua.
Jamani.
Ah, jamani jamani. Du.
Nini?
Ah, haleluya, haleluya jamani. Ah,
Unaboboka mpaka Mungu.
see.
Jamani.
Wewe ufanye hivyo, usielewa tena ukiwa na mimi mazingira na kuzingatia.
Ni sawa, lakini nampenda bwana wangu.